Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mkufunzi wa makocha na kocha wa zamani wa Mtibwa Sugar John Simkoko amesema nidhamu ya mchezo itawapa nafasi Simba kupata ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya TP Mazembe ugenini. Simkoko amesema Simba wana nafasi ya kupata ushindi endapo watakuwa na nidhamu ya mchezo kwa dakika zote 90 katika mchezo huo wa marejeano.
Kila mchezo una strategy yake. Tayari tumecheza hapa na hao timu ya Mazembe nyumbani, tumetoka sare suluhu bila kufungana, lakini bado kuna mipango ya mwalimu ambayo kaifanya kwa ajili ya kucheza mchezo wa ugenini. Mpira hauna garanti kusema pamoja na rekodi nzuri ambayo wanao Mazembe, lakini hiyo sio tija kusema kwamba lazima watashinda tu, hapana. Itategemea watacheza kwa ubora gani, itategemea watacheza kwa kutokuwa na makosa gani.
Kiufundi wewe kama Simba ungewashauri kitu gani katika mchezo wa ugenini kesho dhidi ya Mazembe?
Ya, ninachoweza kusema tunasema kushinda ni mwanzo. Sasa hiyo itategemea na endurance ya timu, kwa sababu mara nyingi sana is lack of concentration. Mtu unaweza kushinda makosa kama utapress kwa nguvu kwa kipindi cha kwanza. Kuna namna nyingi ya kuweza kushinda kwanza, lakini hiyo inategemea na mpinzani wako atakuwa kwa namna gani.
Kiufundi timu ngeni kama Simba wanapoenda kucheza ugenini wanatakiwa wazingatie vitu gani hasa?
International vitu viko vinne tu. Cha kwanza climatization, yani hali ya hewa. Je, umeenda kwa wakati mzuri? Je, hali ya kule Kongo wanapoenda Lubumbashi na huku kwetu kukoje? Kwa hiyo kuna mambo mengi. Nazungumza mpinzani ni jambo jingine, mpinzani ana nguvu gani ya kucheza? Tunatazama weak point zao ni nini, uzuri wao vipi, ili tuweze kuvunja uzuri wao, tuwafanye fanye makosa ili tuweze kushinda. Kingine ni namna gani wao wanashangilia. Kumbuka kwamba hawa Mazembe uwanja wao Lubumbashi hauko mkubwa sana kama ilivyokuwa National Stadium, ukidogo unabana. Kwa hiyo nahisi ya kwamba kutakuwa na makelele mengi sana ambayo atakayoweza kudisturb wachezaji, lakini hiyo si kitu, kwa sababu tayari Simba ameshacheza mechi za away nyingi sana. Sasa hilo sidhani itakuwa sababu. La msingi tuwaombee kila la heri ili waweze kufanya vizuri, ili grafu yetu au ranking yetu kimataifa iweze kwenda juu. Hakuna kisichowezekana. La msingi, je, ile will to do, ile nia ya kufanya vizuri ipo au kujitolea? Kwa sababu we have to sacrifice, lazima tujitolee, kwa sababu kufanya vizuri kwa mmoja maana yake timu nzima imeshinda. Kwa hiyo la msingi sana ni kuweza kucheza kwa makini, kuweza kushinda. Basi tukifuata record, record ziko nyingi, tusitishike na record, lakini lazima tuheshimu hilo, kwa sababu tayari wameshacheza finali nyingi, wameshacheza nusu finali nyingi. Kwa hiyo si haba hilo, si jambo dogo. Kwa hiyo concentration iwe kubwa ili tuweze kufanya vizuri.